Nyumba ya Muislamu haitakiwi kuwa na mapicha. Ukiingia kwenye nyumba, Sheikh, zimewekwa mapicha. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة. Malaika hawaingii nyumba ambayo imebandikwa na kupachikwa picha. Na masala ya picha masala khilafia inda ulamai al-asr, ni mambo ambayo yana khilaf kwa ulama wal asr. Lakini hata wale waliokubali picha hawasemi kwamba uweke kwenye mlango wako au kwenye ukuta wako katika sitting room yako. Picha yako na bibi yako, mwanaume na kusemesha siku ya harusi, amepambwa, amevaa veli ya harusi, umetengeneza kwenye ile nini frame, afu unaweka sitting room, wanaume wanakuja wanaona, ah, bibi yake mashallah alipendeza. Faida yake nini kuonyesha watu picha? Malaika wanawakimbiza katika nyumba yako. Lakini pia nyumba ya Muislamu haitakiwi kuwa na mbwa. Waislamu wengi leo tuna mambo ya kizungu, tunafuga mbwa. Najua kuna watu watakasirika. Katika Jami'u Tirmidhi juzu ya 4 kurasa wa 80 na Sunan An-Nasa'i juzu ya 7 kurasa 185, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ittakhadha kalban illa kalba saydin au kalba ghanamin au kalba zar'in fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin qiratan, mwenye kumfuga mbwa. Sikiliza, wewe unampenda mbwa, unamshika, oh mbwa wangu, unaiga uzungu. Hata mtoto wako haumkisi wala haumshiki kama unavyomshika mbwa. Si msiba huu? Mara ya mwisho kumkisi mtoto wako lini? Na mbwa wako mara ya mwisho kumkisi lini? Rasulullah siku moja amemshika Al-Hasan, anamrusha, anambusu, anamkisi. Mzee mmoja akamwambia Rasulullah, unashangaza, mimi na watoto 10 sijawahi kuwakisi, wewe unakisi mjukuu? Akamwambia man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma Allah hawezi kumfanyia huruma. Kwa kumalizia ndugu zangu, Mtume anasema atakayefuga mbwa, mbwa aliyeruhusiwa ni mbwa kuwinda, unaenda naye porini unawinda, au mbwa kuchunga mbuzi wako, wanyama wako, au mbwa kuchunga shamba lako. Ambaye ataweka mbwa kinyume na hizi kazi tatu, kila siku inayoenda kwa Allah katika amali yake itapungua qirati mbili, sawa na ukubwa wa majabali mawili, na thawabu ya majabali mawili inapungua kwenye amali yako, kwa sababu unakaa na mbwa nyumbani. Sasa nikuulizeni, Nairobi mbwa anaweza kulinda nyumba? Analinda? Wezi wengi. Akimwekea kwenye nyama sumu, mlinzi amekufa. Wezi wanalala, eh? Sheikh anasema wezi wanalala, mbwa muaminifu halali. Kama ni mbwa wa kuchunga si tatizo, Mtume ameweka wazi katika hadithi. Lakini kama ni mbwa wa show, hakika hii ni bahati mbaya sana kwako. Nyumba ya Muislam ni nyumba ya akhlaq, ni nyumba ya tarbiya. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Nyumba ya Muislam ni nyumba ya mas'uliyya. والنبي صلى الله عليه وسلم قد قسم هذه المسؤولية وحملها جميع الزوجين. رسول الله مسؤولية amewabebesha watu wote. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في بيته ومسؤول، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته. Baba wa familia ni mchunga juu ya familia yake na Allah atamuuliza siku ya Kiyama. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke na yeye ni mas'ula, ni mchunga katika nyumba ya mume wake na ataulizwa siku ya Kiyama kuwa katika wachunga.